Mr. and Mrs. Tobalt, wapendwa wazazi, ndugu, jamaa, wapendwa vijana wote, Kristo tumaini letu. Risala imenifurahisha, ina mengi mazuri sana, mafanikio mengi sana. Tumesikia sakramenti zimetolewa, watu wameenda retreat, wameenda semina, wameongeza ujuzi, eh? Alafu nimesikia kiuchumi vile vile kuna mipango mizuri sana kwa kuhakikisha na sisi tunaingia kwenye mpango wa serikali wa UDT, mpango wa Mama Samia rais wetu, au hilo la SACCOS nzuri sana. Sasa hilo la SACCOS zuri vijana, nzuri sana kweli. Mkiwa na mfuko wenu mkawa mnakopa pale, mkafanya biashara ndogo ndogo, mtakwenda kabisa. Kwa hiyo tuazimie leo kwamba huo mfuko bwana lazima upatikane. Sawa? Unapatikanaje? Kwa askofu kuanza kuchangia milioni 1. Sasa msiniangushe, muhakikishe sasa wengine wote mnachangia kama tulivyokubaliana. Sawa eh? Tuko pamoja? Kuna changamoto nimesikia zipo, na moja ya changamoto ambayo imezungumzwa ni kwamba wale ambao wanakuwa kwenye vyama hivi baada ya kuoa au kuolewa hawaji tena. Sasa ndugu yangu Tobalt pamoja na Gertrude, naomba ninyi mwe viongozi wa wale ambao wameshaoa na kuolewa ambao hawaji, mwalete mwarudishe kwenye kambi. Sawa eh? Kazi kwenu. Kuna mengine ambayo tutayazungumza kwenye dekania na madekano na washauri wangu tulipatie dawa, kwa sababu lazima mengine tushirikishe mapadri wote. Kuna mengine ambayo inabidi niongee na wakuu wa shule zetu, nione kwa nini vijana hawaji kutoka shule za baadhi ya shule za jimbo, najua wengine wapo na kadhalika. Hayo naamini yatapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo kiongozi wangu, uwe na amani kwamba mambo yatafanyiwa kazi. Sawa? Sasa basi, kwa nafasi hii nipende kutoa niseme amri 10 za kwetu sisi vijana wa Dodoma, ambazo naomba kila kijana asikilize vizuri na ajitahidi kwenda kuziishi. Amri 10 za vijana wa Dodoma. Amri ya kwanza, naomba wote tuwe na uthubutu wa kuanza kitu na kukimaliza. Yaani ukishaanza jambo kijana, wewe uwe na uthubutu wa kukimaliza vizuri. Kama umeanza masomo, jitahidi ufanye vizuri mpaka umalize masomo yako na ufanikiwe. Na kwa nafasi hii wale wa form 4 na waombeeni baraka nyingi sana, na kabla ya kuondoka hapa nitawaombea sala maalum ili na nyinyi mkafanye vizuri. Mlianza shule mapema, mkafanya vizuri mpaka sasa, hakikisheni mnamaliza vizuri. Na wengine wote, iwe ni sheria katika maisha yako wewe kijana, chochote utakachoanza hakikisha unakiendeleza na unakimaliza. Vijana wengi sana mnaanza mambo nusu nusu, naacha hapo, naanza kingine hakijakamilika, naacha, unaanza biashara haijakamilika, unaanza kuuza kuku haijakamilika, unaenda kwenye kuuza ndege haijakamilika, unaenda kwenye ua haijakamilika, kwenye mhogo haijakamilika. Ndio maana hatupigi hatua. Hama, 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 hama. Tulia mahali pamoja, anza kitu na maliza. La kwanza hilo. Sheria ya pili, chochote unachofanya leo ni tofali la nyumba yako ya kesho. Kumbuka hii sheria. Chochote unachofanya leo, wewe kijana, wewe mwanafunzi, wewe si nani, mfanyakazi, kijana, ni tofali la nyumba yako ya kesho. Maana yake nini? Ukifanya mambo yako vizuri sasa kama kijana, uwe na uhakika kesho yako itakuwa ya mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hilo ulikumbuke. Ukianza kudokoa dokoa vitu sasa, uwe na uhakika unatengeneza tabia ya ujambazi kesho. Ukianza kuwa mchapakazi sasa, uwe na uhakika unatengeneza tabia ya kuwa mchapakazi, baba mzuri, mama mzuri na kiongozi mzuri wa familia na taifa la Tanzania. Amri ya tatu ambayo wote vijana muibebe ilivyo, usipoteze muda.
Tafadhali sana. Waingereza wanasema time is money. Mimi nakwambia usipoteze muda, muda haurudi. Ukizembea sasa, kesho utakuja kulalamika na kuanza kusema, oh, ningejua. Tumeshakwambia. Kwa hiyo sasa kusema ningejua. Unajua sasa. Pesa inakuja na kuondoka, lakini si muda. Muda ukishaondoka, umeondoka. Sheria namba 4. Katika maisha, mlango mmoja ukifunga, uwe na uhakika mlango mwingine utafunguka mahali. Na nilisema hilo kwa sababu baadhi yenu mkiingia kwenye matatizo mnabaki kulia, mnafikiri ndio mwisho wa dunia. Hampigi tena hatua, mnabaki mnagaragara kwenye tope la kushindwa. Mungu wetu wa ajabu sana. Mlango unafunga huo, atakufungulia mwingine. Funga macho, utaona. Tuko pamoja? Ukipoteza mtu aliyekuwa anakusaidia, kwa mfano awe ni mzazi au awe ukipoteza rafiki nini, usibaki kulia. Sawa, umepoteza. Tazama mbele, Mungu atakupa mwingine, unaongea tena. Amri ya 5, hakuna anayejali unafanya nini. Hii naongea na wavulana hasa. Wale mnaoendesha bodaboda kama mko hapo ndani, na kama hampo mkawaambie. Unajua vijana wale ambao na nyinyi mnaingia huko, mwe mnafikiri kwamba kuna watu ambao kazi yao ni kuwatazama nyinyi mnavyofanya. Ndio maana utakuta na bodaboda anayumba yumba, ana suruali unashusha nusu, usijui unafanya nini, wasichana wakuone hawakuoni wala hawahangaiki na wewe kabisa. Mkawaambie, sure, siku mnapata ajali, hakuna anayejali maisha yako. Hakuna. We fanya maisha yako vizuri. Tumeelewana eh? Nimefurahi sana kule Arusha wameweka sheria. Kijiji kimoja kule Arusha wameweka sheria. Wakikukamata wewe kijana umeshusha kisuruali chako hicho cha ndani kinaonekana, unakula fimbo na faini shilingi 50,000. Arusha oye. Sasa naomba na sisi vijana wote Dodoma, fanya hivyo. Na mwe na discipline. Sawa eh? Amri ya 6, pendeni kuuliza ushauri. Lakini ushauri muulize mtu ambaye una hakika anakujali na anakupenda kama mzazi. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Uliza mtu ambaye atakusaidia kupiga hatua na sio mtu ambaye atakufanya upige reverse kwenda kinyume. Ushauri tafadhali sana. Na kwa nafasi hii niongee na wale wasichana ambao wamesha watoka utoto lakini hujafikia wamama. Kwa hiyo mko hapo katikati, hamjawa WAWATA bado, hamko watoto. Sasa ninyi mabinti wa namna hiyo nimewakabidhi kwa mama WAWATA, na nilishatoa barua kwa parokia zote, nikasema WAWATA wanawashauri ninyi na wanawalea ninyi, na UWAKA nimewakabidhi wavulana kuwalea, wao wanajipanga bado hawajaanza programu yao, lakini akina mama wameshakuwa na programu yao. Na nikasema parokia zote jimbo letu hili la Dodoma, yaani ukiwa wewe hauko kwenye vyama watoto watoto hivi, moja kwa moja unaingia kulelewa na WAWATA na mapadre. Naomba nirudie, kuna mapadre ambao haelewi sijui nini, ndivyo ilivyo. Na wewe padre kama huelewi, njoo kaniulize. Kwa hiyo viongozi wote mmenisikia, atakayekwamisha mbegu anieleze ana shida gani. Amri ya ngapi? Ya saba, ya ngapi sasa? Mnasikiliza kweli? Wengine mshapotea. Amini kwamba unaweza. Wewe kijana, amini kwamba unaweza. Kama kuna vijana ambao ningetamani niwafinye masikio, ni wale ambao ukimwambia wewe fanya hiki, sijui kama naweza. We hujaanza hata kuanza sentensi ya kwanza, siwezi. Huwezi kwa nini? Amini kwamba unaweza na mtafanya maajabu nyie vijana wote, iwe katika masomo, katika kazi, katika kujifunza, mnaweza. Kwa hiyo acha woga na kujiona huwezi, ndio siri ya mafanikio. Wote waliofanikiwa wana ujasiri na kuamini kichwani kwamba naweza, ndio maana wanafanikiwa. Amri ya ngapi? Ya 8 sasa eh?
Sana jinsi unavyotumia pesa. Hata kama uko mtoto wa shule, ile pocket money unayopewa na mzazi anahangaika kweli siku na mchana kwenye jua hii, anakupa kidogo kikakusaidia. Jali sana mapato. Na ndio maana vijana sipendi muwe na simu ya kutosha, kwa sababu ile pesa yako utaweka kwenye simu yote inaisha, hujafanya la maana, ni kulalamika tu. Na kwenye simu unachotazama haina maana, haina maana. Subirini wakati utafika wa simu, na wale wote mna simu tumieni kwa ajili ya kujifunza, na ndani kule kuna mabiblia na sala, tafuta hiyo ya ovyo ovyo, achana nayo, sio kazi ya simu, poteza muda wako na maadili. Tumeelewana eh? Inafuata ya ngapi? Ya tisa inasema jifunze kwa watu waliofanikiwa. Ndio maana katika mwanzo wa ibada hii nikasema namweka Nyerere mbele yetu leo. Nyerere yeye aliyekuwa mwanasiasa ambaye hakuwa mtamu, lakini amefanikiwa sana katika maisha yake ya sala ya kiroho. Mpaka leo kanisa tunataka atangazwe mtakatifu. Nakumbuka nilipomwona Baba Mtakatifu mara ya mwisho aliniuliza, umetoka Tanzania? Ndio. Nyerere vipi? Nyerere mzee wa pale nje ni mtakatifu. Kwa hiyo naomba wewe katika maisha yako tazama mtu utakayemtazama kama modo, sio tu katika mchezo. Nikisema mchezaji mzuri ni nani? Nikitazama mwimbaji mzuri ni nani? Wote mnajua. Sasa uwe na modo atakayekusaidia kiroho. Sawa eh? Mtumie hata Jobatiza na Gertrude basi kama unataka kuona modo ya kiroho. Inafuata ya ngapi? Ya 10, jiendeleze baba. Jiendeleze daima. Elimu haina mwisho. Kile unachofanya, hata kama uko mama nitilie, endelea kujifunza kupika vizuri zaidi. Kama ni maandazi, jifunze kuyakanga vizuri zaidi. Kama ni chapati, kama mtoto wa shule, kama yeyote yule, tuendelee kujifunza, tuendelee kusoma. Na hivi karibuni nitatoa tena kitabu, na nimeandika kitabu kuhusu uchumba, ndoa na maisha ya familia. Kitatoka mwezi huu mwishoni. Kisome kikusaidie wewe kijana, namna kupata mchumba mzuri, namna kuishi maisha ya familia, hivyo. Soma. Sio magazeti tu, sio michezo tu, no, soma. Nimalize basi kwa kuwashukuru wote ambao mmeandaa siku ya leo na walioandaa na kipaimara, asanteni sana. Makatekista wote, viongozi wote, mpaka maparoko mlioandaa wanandoa wangu hao, shukrani sana. Wazazi najua na ndugu mmesaidia, mmesukuma sana, nawashukuruni sana. Baba Mhindi nakushukuru sana. Hey, baba paroko, Baba Vika, kanisa lako tunalitumia mara nyingi, nakushukuru wewe pamoja na halmashauri tendaji. Halmashauri ya jimbo, asante sana. Nimeona viongozi wa WATA wako hapa, nimeona, asante sana. Viongozi wa WAKA nadhani wako. Viongozi wote nawashukuru na ndugu zangu wote, bila kusahau ninyi wanahabari ambao bila ninyi mambo yetu yanabaki chini, lakini nyie mkiingilia kati, kila mtu anasikia, kila mtu anaishi na dunia inabadilika. Tumsifu Yesu Kristo.